Siku zote Nay wa Mitego amekuwa ni mtu ambaye ana wasiwasi mkubwa sana, hasa kwa mashabiki zake na kwa serikali kiujumla, kutokana na nyimbo ambazo siku zote anakuwa akizitoa. Kwa mara mwisho tulikutana na wimbo wa Nay wa Mitego ulikuwa unauliza Mungu yuko wapi, na ni wimbo ambao ulikuwa una maswali mengi sana, hadi mama yake mzazi aliibuka kwenye mitandao na kuonyesha kwamba amekasirishwa sana na wimbo aliotoa Nay wa Mitego, Mungu yuko wapi. Na si mama yake tu, watu wengi walizungumza, hata viongozi wa dini pia nao walipaza sauti kwenye madhabahu wakawa wanauzungumzia wimbo wa Mungu yuko wapi. Kwa hiyo always Nay wa Mitego amekuwa ni mtu ambaye nyimbo zake zina maswali mengi sana, yani si za kawaida kama zilivyo za wasanii wengine. Lakini na hapa katikati kwenye sekeseke la siasa tumeona idadi kubwa ya wasanii wametoa nyimbo zao za siasa wakiwazungumzia wanasiasa mbalimbali kwa sifa zao nyingi tu, ila Nay wa Mitego ni moja kati ya wasanii ambaye hayuko kwenye listi, licha na yeye ni star mkubwa tu, lakini hayupo kwenye listi ya wasanii wote ambao wameimba nyimbo za siasa na asilimia kubwa wameimbia CCM. Sasa Nay wa Mitego amekuja na wimbo wake unaitwa Haki. Ni wimbo fulani ambao kiukweli ukiusikiliza unaweza ukapata maswali ama ukaingiwa na hofu. Je, ni wimbo ambao anagusa chama fulani ama anaigusa serikali au anamgusa mtu gani? Kwa hiyo mpaka hivi sasa wimbo wake upo kwenye akaunti yake ya YouTube, na ukiusikiliza wimbo huu vile tulivyomzoea Nay wa Mitego, anaongeaga kwa kufoka sana, analalamikaga sana vitu vingi, na ni mtu ambaye anaongeaga ukweli sana. Amejaribu kuongea vitu vingi kweli kweli ambavyo vinaonyesha vikiigusa siasa na vikielezea mchakato mzima wa mabishano ya wanasiasa ambayo yanaendelea kwa sasa, hususan katika CCM pamoja na Chadema. Wamekuwa ni watu ambao wanarumbana sana kwa sasa, kila mtu analing'ang'ania kombe la tarehe 28 mwezi wa 10. Nay wa Mitego ameingilia katikati, amesema haki ikiwepo basi vita haiwezi ikawepo. Kwa hiyo amewashauri viongozi wa kisiasa na mchakato mzima wa kisiasa wajaribu kufanya siasa zao za amani, wajaribu kufanya siasa zao ambazo zinaweza zikaleta amani na zikaendeleza haki ambayo tuko nayo Tanzania. Lakini sijui mpaka hivi sasa hakuna mtu yeyote ambaye ameongelea kitu alichokiimba Nay wa Mitego kwamba je, kaichokonoa serikali ama kawatusi wanasiasa. Na siku zote tumeona Nay wa Mitego anaingia kwenye matatizo mengi mengi sana juu ya kuwatusi viongozi ama kuwatusi watu mbalimbali. Na huu wimbo tunasubiri sasa, serikali inaweza ikasema chochote, BASATA wanaweza wakazungumza, je, wimbo huu una haki ya kuchezwa kwenye vituo mbalimbali vya radio pamoja na TV? Tusubiri, lolote inaweza likatokea, ama wanaweza wakazungumza chochote kuhusiana na mashairi ambayo yanapatikana kwenye wimbo wa Nay wa Mitego Haki. Asante kwa kutazama, asante kwa kusikiliza.
Assalamu alaikum ndugu zangu Waislamu. Bwana sifiwe ndugu zangu wa Kristo. Mambo ni aje yo wanangu wa ghetto na wapagani wote, mnaamini mtaiona pepo. Ayo ni wa Mitego tena, nimerudi tena, tega sikio.